Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2016 na leo ni siku ya Jumanne. Tunakutana tena katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Mimi niko vizuri sana na hizi ni habari Tanzania. Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameagiza kuanza kwa ujenzi wa nyumba za wakazi 644 wa eneo la Magomeni Kota ambao nyumba zao zilivunjwa na manispaa ya Kinondoni tangu mwaka 2012 na kuwatelekeza wakazi hao. James Latu yeye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Ni wakazi wa Magomeni Kota wakimpokea Rais Dr. John Magufuli baada ya kuwatembelea kupatia ufumbuzi kilio chao cha muda mrefu. Wakazi hao wamemweleza Rais Magufuli kuwa nyumba zao zilivunjwa tangu mwaka 2012 kwa makubaliano ya kujengewa nyumba nyingine za kisasa, lakini tangu nyumba hizo zivunjwe hakuna kilichofanyika. Rais Dr. John Magufuli amefika eneo hilo na kutoa agizo.
Ndani ya miezi miwili nitaanza kujenga majengo, na majengo ya mwanzo yatakayojengwa ni haya ya wakazi 644.
Rais Magufuli amesema ujenzi huo utaanza baada ya miezi miwili kuanzia sasa na utakamilika ndani ya mwaka mmoja, ambapo wakazi hao 644 wataishi bure kwa miaka 5, kisha serikali itaweka utaratibu wa kuwauzia.
Baada ya hiyo miaka 5 tutajenga utaratibu wa hizo nyumba mtakazokuwa mmekaa, muuziwe ninyi mtakaokuwa mmekaa kwenye nyumba hizo, na tutawauzia kwa bei ya kawaida ya chini.
Naye Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akatoa tahadhari kwa wanaohujumu ardhi.
Maeneo yote mikoa 20 ambao walikuwa na nyumba kama hizi wamekaa nazo, lakini hawakuzitumia vizuri. Maelekezo yako ulisema zirudi serikali.
Kwamba tayari tumepokea migogoro tangu niliponiteua 592 na tumesikiliza migogoro ya ardhi 368 ya wananchi wa kawaida hasa wanyonge.
Rais Magufuli pia ameagiza Shirika la Nyumba Tanzania NHC kutoa nje mali za wapangaji wote ambao watashindwa kulipa madeni wanayodaiwa ndani ya siku 7 kuanzia leo.
Usiogope kumtoa nje mtu yoyote, awe amepangishwa ni wa CCM, mtoe nje. Awe wa Ukawa, mtoe nje. Awe serikali, mtoe nje.